Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Ya watoto wetu kwa vimada waliokuwa nao, kwamba mtoto anaona mshauri wake wa kwanza ni baba, ana mke na unajua kwamba ndoa yake umeisimamia, lakini anakuja kukuletea taarifa ya kimada, mnaizungumza, mnaijadili, na wewe baba unampa mbinu mtoto wako za kufanya, na wewe mama hivyo hivyo, anakujia binti yako, unajua kaolewa, lakini ana bwana mwingine, unaanza kuongea naye, mnajadiliana naye na unampa mbinu vipi aishi na huyo bwana wake. Ni mmomonyoko wa maadili. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo kongamano letu leo hili linatutaka sisi tubadilike, kuachana na hayo mambo, turudi katika maadili sahihi, maadili ambayo wamekufa nayo wazazi wetu. Ndugu zangu wanawarsha, mitandao ya kijamii, hizi simu, ndani ya simu pepo zote ziko mule, ndani ya simu mioto yote iko mule ndani ya simu. Simu yako itakupeleka peponi na simu yako itakupeleka motoni, na moto upo karibu mno kulikoni pepo. Sasa ni lazima wazazi tuwe makini kupitia hii mitandao ya kijamii iliyokuja ulimwenguni. Mingi inachangia kuwapa balehe watoto kabla muda wao. Kitoto kidogo cha miaka 5, 6, kwa sababu anaangalia mambo ya umri wa miaka 30, 40, na yale mambo yameharibu akili yake, amekuwa mkubwa, amebaleghe kabla ya muda wake. Na hivyo hivyo binti wa miaka 5, 6, kutwa anashinda na simu, kwa lugha anacheza game, kumbe anakuongopea wewe. Baada ya muda anarudi katika mambo mengine. Tumswalie Mtume. Yaani Waislamu hivi sasa aya za Qur'ani ziwe kama ni nyuklia, pale ambapo pameshindikana kabisa ndio tunatumia aya, lakini maneno yetu haya tunayoyazungumza ndiyo maisha tunayoishi nayo. Mswalie Mtume Muhammad. Aya mshazisikiliza sana, hadithi za Bwana Mtume Muhammad mshazisikiliza sana. Sasa tuelezane maneno makavu makavu, turudi katika maadili. Hii ndiyo hatari. Serikali inategemea viongozi wenye maadili. Serikali siku zote inahitaji watumishi wenye maadili. Maadili yanapatikana wapi? Yanapatikana katika tengezo la viongozi wa dini. Maadili yanapatikana kwa Waislamu na wale wanaoshikamana na mambo ya kiimani. Sasa sisi ni watu ambao katika majumba yetu, kila nyumba ya Muislamu ahakikishe kwamba anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba maadili yanakuwepo. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameandika kitabu cha Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Kitabu kile Muislamu kuwa nacho ni lazima. Muislamu kuwa nacho ni lazima, kwa sababu ni kitabu ambacho kinaeleza yale ambayo tunaishi nayo mule katika majumba yetu. Ni hatari kubwa. Leo tunaitwa katika shule za primary school, za sekondari. Huko sekondari ndio siseme, lakini katika shule za primary school, kwenye kamati za shule tunaitwa. Tukifika pale, moja ya maelekezo, Baba, unaambiwa kijana wako wa kiume akirudi, kabla ya kumpa ugali na chakula, ingia naye chumbani, mkague mwili wake, yuko salama hayuko salama. Na mama unaambiwa binti yako akirudi, kabla ya kumpa chakula, ingia naye faragha, mkague mwili wake, yuko salama hayuko salama. Tumefikia hatua hiyo, inna lillahi, tumefikia hatua hiyo, hatua mbaya. Mambo sasa maana yake si ya kuficha, watu tunaelezwa live. Unakiona kibinti kidogo cha miaka 5 6, kumbe kina ujemedari wa kuweza kuolewa hata na baba wa miaka 60. Na unakiona kivulana kidogo kimbe kinajua majambo yote anayoyafanya baba na mama. Maadili, ad-dinu huwa al-khuluqu, dini ni maadili. Ibn Qayyim al-Jawzi anasema ad-dinu huwa al-khuluq, dini ni maadili. Faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fi din, yule aliyekupiku katika maadili amekuzidi dini. Wewe swali swala tano, uwe na sijida utakavyokuwa nayo, lakini kama matendo yako hayapo katika maadili, maneno yako hayapo katika maadili, anakushinda yule asiyeswali swala tano. Katika mtaa ule wa Mkuranga watu wote wanapata amani kupitia yeye, sallu ala Muhammad. Watu wote wanapata faraja kupitia maneno yake, ni kwa sababu wana maadili. Sasa maadili ni kitu ambacho Waislamu tukisimamie, tulinde maadili yetu na amani yetu kwa maslahi ya taifa letu. Television ni vitu vizuri, lakini tuwadhibiti watoto wetu, vipindi gani vya kuangalia na vipindi gani si vya kuangalia. Kuwa mkali, timiza wajibu wako. Leo inafika mahala kwa mmomonyoko wa maadili, baba mzazi, mama mzazi, binti, mvulana, unakuta pale sebuleni kuna afradul usra, wana familia zaidi ya 10 wanaangalia mchezo fulani kwenye TV. Kwa baba anayejitambua zamani kisha toroka pale, kwa mama anayejitambua zamani kisha toroka pale. Siwezi nikakaa na watoto wangu kuangalia kitu kama kile, siwezi nikakaa na wanangu mimi mama kuangalia kitu kama kile, lakini ndiyo kwanza naomba maji ya kunywa na anabadilisha mkao. Ni mmomonyoko wa maadili ndani ya majumba yetu. Iweje kwamba wewe Muislamu ukakae na watoto wako kuangalia vitu ambavyo hata nafsi inashimaizi, nafsi inaona kinyaa, lakini huisi. Tumefikia hatua mbaya, dunia inazidi kumomonyoka kimaadili. Mheshimiwa Mufti anatueleza sana hivi sasa, imekuwa kama manakibu yake katika kila maulidi kule Sweden. Anatueleza kakuta kule Sweden mvulana akishakuwa na umri wa miaka 18 na binti anaruhusiwa kuchagua. Kama yeye ni mwanamume basi anakwenda kwenye mamlaka husika, anafanya taratibu husika, anatamka mbele ya vyombo vya sheria, jamani, mimi kweli ni mwanamume, lakini kuanzia leo mimi naomba nitambuliwe kuwa ni mwanamke. Na msichana hivyo hivyo anakwenda kwenye vyombo husika, anajaza anachokijaza, kisha anasema jamani, mimi ni msichana, lakini kuanzia leo naomba nitambuliwe kuwa ni mwanamume. Kwa hiyo kuanzia hapo ni haramu kumtafutia mume we binti, ni haramu kuolewa hata akiwa mwanamke, kwa sababu huyo anahesabika ni nani? Mwanamume. Inna lillahi. Hali imefikia namna hiyo, ndugu zangu Waislamu. Sasa ni lazima tufike mahala haya makongamano, hizi maulidi zinazofanywa zinapunguza kama si kuondoa. Hatuna leo makongamano tukitoa maulidi yanayowakutanisha Waislamu wiki nzima. Tuna kitu gani Tanzania? Tuna kongamano gani tunaloweza kukutana kumzungumza Mtume, kuzungumza maadili, kuzungumza amani? Mwenyezi Mungu amlipe Mheshimiwa Ulega na Sheikh wa wilaya na wasaidizi wake kwa haya aliyotufanyia mazuri. Tunapata wapi? Hebu semeni Waislamu wa Tanzania, haya tumeshaamua sasa maulidi bidaa, tumeungana na wale jamaa mala wa Abdala wote, hatutaki maulidi kuanzia hivi sasa. Hivi wanaoingia msikitini wangapi? Wanaoingia msikitini wangapi? Lakini maulidi zinawasilimisha watu. Kwangu mimi kijijini pale watu wanasilimu kupitia maulidi, watu wanasilimu kupitia dawa, mawaidha. Haya makongamano watu wanasilimu kupitia haya makongamano ya Mtume Muhammad. Tunazungumza maadili. Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote wanahitaji watu wenye maadili. Serikali inahitaji viongozi wenye maadili. Sasa jukumu la maadili, msimamizi wake ni nani? Ni sisi Waislamu. Ni lazima tusimamie maadili ndani ya familia zetu, ndani ya kata zetu, ndani ya wilaya, mkoa, ndani ya nchi yetu. Kila mzazi awe na weledi katika kusimamia maadili. Yale mambo yasiyofaa lazima yaachwe yote, tuyaepuke yote. Jambo la mwisho, amani na matunda yake. Duniani kuna nchi inaitwa Libya. Libya kwa miaka 40 ilikuwa inaongozwa na Athairul Muslim Kanali Muammar Gaddafi rahimahullah. Ndani ya miaka 40 Libya lilikuwa ni kimbilio la marais wote wa Afrika. Marais wote wa Afrika njaa zikizidi kwao wanakwenda kwa Gaddafi. Lakini Gaddafi alikuwa na vituo vya utangazaji dini, kikiwepo World Islamic Call Society duniani kote, usambazaji wa dini wa wasatia, tena sio wale wa kuuliza. Leo Waislamu wa Mkuranga mnaweza mkawa na shida ya msikiti, lakini mkijulikana nyinyi mtandao wenu fulani fulani, huo msikiti mmeukosa. Kweli sio kweli? Utakwenda kupelekwa kwa watu wanaofanana na wao. Gaddafi na taasisi zake hakuwa namna hiyo, hakuwa hivyo. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, alikuwa anahitaji kujenga msikiti. Ile barua ya maombi ya msikiti, Kanali Muammar Gaddafi kaitoa ndege nzima kutoka Libya kuja kwa yule Mkristo rais Yoweri Kaguta Museveni kuja kuchukua barua yake, ndege nzima, ili ajengewe msikiti. Na msikiti huo umejengwa pale Uganda, sijui wa kwanza au wa pili kwa ukubwa. Sheikh Jongo nafikiri tulikuwepo katika ufunguzi wake. Gaddafi miaka 40, Walibya wakasema wewe unatunyanyasa, unatutesa, kwa fikra za hao watu wengine kwa wanaojua demokrasia. Wakafika mahala wakatenda dhambi kubwa, wamemuua kiongozi wao mchana. Mnaniulia nini jamani? Mchana. Toka 2011 mpaka leo, nchi moja na serikali mbili. Nchi moja ina viongozi wawili, ina marais wawili. Wakati ndani ya miaka 40 Libya, sisi tumesoma kule, riale moja ni sawasawa na dola 3. Riale moja ya Libya ilikuwa ni sawasawa na dola 3 za Kimarekani. Leo pesa ya Libya wanaitafuta kwa tochi. Inna lillahi. Yemen nafsu shay. Yemen, Iraqi ile pale imeporomoka. Jana na juzi Syria, ardhu ashabi Rasulillah, imeanguka kupitia jamaatu takfir. Nchi zetu za Kiafrika tunaona namna gani machafuko yalivyokuwa mengi. Sisi wa Tanzania, Mungu katupa rasilimali ya assalam. Assalam, moja kati ya majina 99 ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, amani. Mimi nimetoka Kibaha nimekuja hapa kwa sababu ya amani barabarani, hakuna vifaru. Sheikh Jongo katoka nyumbani kwake kwa sababu ya amani. Kama pale Tandika kungekuwa vifaru vimeziba, asingefikiria kutoka.
Nyinyi mmetoka majumbani mwenu, hamkusikia milio ya bunduki wala hamna hisia kwamba uko nje kuna watu wamefunga njia. Mngekuwa na hali hiyo, msingetoka majumbani mwenu. Leo hapa kuna halaiki ya umma na magari yanaendelea kuleta watu wengine, na usiku tutajazana kwenye uwanja ule. Kitu gani kinachotupa fakhri ya kukusanyika kutoka majumbani mwetu kuja katika hadhara za Mtume Muhammad kufanya shughuli zetu? Amani. Amani. Viongozi wa dini tuisimamie amani. Viongozi wa siasa tuisimamie amani. Viongozi wa kimila tuisimamie amani. Kila Mtanzania amani kwanza. Sallu ala Muhammad. Amani. Kama nilivyosema kwamba aya mshazisikiliza nyingi, tuelezane mifano. Walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tumewapigia watu katika hii Qur'ani katika kila aina ya mfano. Sasa ninawapeni mifano halisia, muone namna gani hii amani ikitoweka. Leo kuna wanasiasa ambao siku zote wanakwambia tumepata uhuru wa bendera, hatujapata uhuru wa demokrasia. Kwa hivyo bado tunahitaji kuipigania amani. Wanasiasa hao ni haramu kuwachagua. Sallu ala Muhammad. Yule mwanasiasa anayesema Tanzania tumepata uhuru wa bendera lakini hatujapata uhuru wa kidemokrasia, hatujapata uhuru wa amani, ni haramu kumchagua vyovyote atakavyokuwa. Wale wanasiasa ambao amani kwao kwanza, utulivu kwao kwanza, mshikamano kwao kwanza, umoja kwao kwanza, hao ni wajibu kuwachagua. Sallu ala Muhammad. Haya ndio Mwenyezi Mungu anavyotutaka. Kwa hivyo ni lazima tuilinde amani, tuidumishe amani. Ndani ya nyumba yako dumisha amani, na ukiwa na maadili ndio ushaidumisha amani. Tumuombee dua Mheshimiwa Rais ni amani. Kumuombea dua Mheshimiwa Rais ni amani ya nchi. Kumuombea dua makamu wa rais, waziri mkuu, kuwaombea dua viongozi wetu, mawaziri wetu, wabunge wetu, madiwani wetu, hawa wenye viti wa serikali za mtaa, kuwaombea dua ni amani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ujumbe wangu ninauhitimisha, maadili na mmomonyoko wa maadili nimeeleza, lakini amani na matunda yake. Tanzania tuna amani. Leo unaweza ukakaa hapa, unataka kwenda Dodoma, unahudhuria hadhara yako saa 10 unaingia kwenye SGR unafika Dodoma. Kuna watu wanatoka Dodoma leo wanakuja Mkuranga saa 10 wanaingia ndani ya treni wanafika, washafika hapo saa 2 washafika Mkuranga. Hii ni kwa sababu ya amani. Hata Mheshimiwa Rais anayatekeleza majambo yake katika suala zima la amani. Amani idumu, tutamke wote, amani idumu, amani idumu. Mwenyezi Mungu tupe amani, Mwenyezi Mungu tupe utulivu, Mwenyezi Mungu tupe mshikamano. Aqulu qawli hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.